Bibi na mabwana, habari za asubuhi. Sisi kwetu mimi na kazi ndogo tu kwenye shughuli ya leo. Kikubwa ni kumkaribisha mkurugenzi wa masoko wa Serengeti aje azungumze kabla ya kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa Serengeti. Lakini kwetu TFF tumekuwa na miaka mitatu ya mafanikio makubwa ambayo imeshuhudia kwa miaka mingi timu zetu za taifa, hususan timu ya taifa inayodhaminiwa na Serengeti ikifanya mambo makubwa. Ni historia kwa timu ya taifa Tanzania kuweza kufuzu kwa kipindi kifupi, kwa maana ya kufuzu kwa mashindano ya AFCON ambayo ni mashindano makubwa kwa maana ya timu za taifa, lakini vile vile kuweza kufuzu kwa mashindano ya CHAN yanayohusisha wachezaji wa ndani. Ni mafanikio makubwa ambayo hayajawahi kupatikana wakati wowote ule. Na kwa wale ambao wanakumbuka kidogo historia, ni pale tu Serengeti alipokuwa mdhamini wa timu ya taifa tuliweza kufuzu pia kwa fainali za CHAN. Kwa hiyo mara zote Serengeti wamebokuwa na timu za taifa, timu ya taifa imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo asante, Director of Marketing, you are welcome on stage for few remarks. You are welcome.
Of the Taifa Stars, senior members of the TFF management team, fellow colleagues from Serengeti Breweries, members of the press, ladies and gentlemen, good morning. Allow me this morning to thank all of you for coming to witness this historic event in which we as Serengeti Breweries, together with our worthy partner, the Tanzania Football Federation, are signing an agreement to renew the sponsorship of our national team, the Taifa Stars. SBL is particularly proud and particularly honored with the relationship that we have with the TFF that started 3 years ago. And indeed, 3 years ago, we held a similar occasion, a similar function, in which we bankrolled the Taifa Stars, or the TFF, with a sponsorship of 2.1 billion shillings. Our objective then, as is our objective today, was to ensure that our national team displayed its national colors with pride, without worrying about the issues which come when they have to honor international and local obligations. We are happy and grateful that our sponsorship did not go down the drain, because through the 3-year period that we sponsored the Taifa Stars, we witnessed the Stars registering a string of commendable successes in its various local, regional, and international fixtures that culminated to its qualifying for the Africa Cup of Nations, AFCON Championships, that was held in Egypt last year after being in the continental soccer limbo for a whopping 39 years.
Habari za asubuhi. Mbona kama hamjaamka hivi? Labda kwanza nianze kwa kuwashukuru Serengeti na Bwana Mark na timu yako na rafiki yangu Mzee Karia, nafikiri ushakuwa mzee kidogo. Kwanza kwa kunikaribisha, sababu najua ilikuwa ghafla, lakini nimeweza kuja, nimeshukuru kuungana nanyi. Sina hotuba yoyote niliyoandaa, lakini la pili ni kwamba nimestukizwa. Mimi nilijua nakuja tu kukata jicho, kuiangalia cheki ilivyonona na mengineyo matamu matamu kutoka Serengeti na TFF. Lakini nimepata fursa ya kuongea, basi na mimi niseme mawili matatu machache, nikifahamu kwamba leo ni siku yenye majukumu mengi sana. Cha kwanza ni washukuru sana wadhamini wetu Serengeti kwa kuendelea kuidhamini timu yetu ya taifa. Nafikiri wanahitaji makofi walau matatu hivi. Nafikiri ni uamuzi mkubwa sana na muhimu na wa kimkakati kwao kama brand ya Serengeti, lakini kwetu kama Watanzania, kwa sababu mnafahamu timu yetu ya taifa ndiyo kioo cha nchi, na kwa miaka mingi tumekuwa tukistruggle sana Namna ya timu ya taifa kuwa na uhakika wa ufadhili. Kwa ujio wa Serengeti na partners wengine, kwa kweli ni wa kuushukuru, kuupongeza na kuuthamini. Kama alivyosema MD Mark hapa kwa Kiingereza, nafikiri mtatafsiriwa baadaye au wengine mshakielewa moja kwa moja, ni kwamba hii ni partnership ya kimkakati kwao, lakini na kwa TFF. Kwa hiyo niwaombe tu wenzetu wa TFF, nimeona mabilioni yameongezeka, tujitahidi kuendelea kuwekeza kwenye human capital ambao ni wachezaji wenyewe wa timu ya taifa, kuhakikisha kwamba zile facilities au huduma muhimu wanazopaswa kuzipata, mkataba huu unawezekana usitoshe, lakini ukazihudumia kwa kiwango stahiki. Kwa hiyo niwashukuru sana Serengeti, nawashukuru sana Mark, thank you. Please bear with us, continue to be with us. I know you can even do bigger things after 3 years of this contract. Probably unaweza ukaenda bilioni 6 huko mbele, huwezi jua. Si ndio jamani? Namchomekea Kiswahili kidogo ajifunze na yeye. Tatu, tunashukuru sana, imeongezeka, lakini you never know, ukaenda 4, 5, 6. Kwa hiyo hii ya kwanza kwa kweli ni shukran kwa niaba ya serikali kwa wenzetu kwa kile ambacho wamekifanya. Sio kidogo, ni kikubwa sana. Mimi bwana nimekuwa mkurugenzi wa habari kwa muda mrefu kidogo, wanahabari mnafahamu. Moja ya kitu Karia nafahamu, nilikuwa nasikitika sana wakija ofisini kwangu pale wanakutana na viongozi labda wa wizara, timu ya taifa inaenda Cape Verde, bakuli. Mnakwenda mnaokoteza bakuli, mnafika Cape Verde, sio? Mnacheza, mnarudi. Timu ya taifa inaenda Botswana, bakuli jingine. Mimi nafikiri tupunguze mabakuli. Tuwe na partnership za kimkakati kama aina hii ya Serengeti. This is the future and this is the way to go. Mambo ya kila mechi bakuli, kila mechi bakuli. Mimi niwaombe, nitaomba hapa mwisho, partners wengine waje kimkakati. Hawa vijana wanahitaji utulivu. Dakika 90 za pale uwanjani sio mchezo. Sasa hatuwezi kuwa na timu ya taifa ambayo watu wanakwenda kwenye field kule kupambana kupitia bakuli, alafu mechi inayofuata hawana uhakika, wanatarajia tena bakuli jingine litembee waweze kujua uhakika wa kwenda. I think psychologically pia inakuwa haiwezi kuwa stable kwao. Tumejitutumua. Naomba hapa nitangaze rasmi kwa mara ya kwanza, sijui baada ya miaka mingapi, hiyo tutatafuta historia, sijui baada ya miaka mingapi, serikali kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya timu ya taifa. Sasa nyinyi watu wa michezo mtatafuta historia, mara ya mwisho ilitengwa lini? Lakini kwenye bajeti iliyopitishwa na Bunge kwenye huu mwezi Juni, bajeti kuu ya serikali, ukienda kwenye component ya michezo, ukishuka ndani, ukiingia ndani zaidi kuna vifungu. Sasa kwa sababu mimi sikuja na cheki, nilikuwa sijajiandaa. Naomba leo nisitaje ni shilingi ngapi, lakini confidently kabisa kwa mara ya kwanza serikali nayo, unajua sisi serikali tuna ile style ya kama hapa nimekuja mgeni rasmi, si ndio? Nimepiga suti na nini, ukiondoka kweupe. Tunatoka tunaenda kwenye mazoezi, tunatembelea wachezaji, unafika hotuba ndefu na nini, tunawaamini, tunawapongeza, unaondoka mweupe. Kwa mara ya kwanza this time around, vijana, mkiniona nimekuja mazoezini mjue nakuja na kitu. Kwa hiyo serikali pia ni partners. Serikali pia ni partners kwa msingi, ukiacha ulezi na nini na hayo mavyeo mengine, kwa sasa tunakwenda kuwa pia financiers wa timu yetu ya taifa. Ni timu ya nchi, ni identity ya nchi. Kwa hiyo tumewekeza na sisi kiasi fulani kitasaidia. Kama ni biskuti sio mbaya. Maana Mark kantisha bilioni 3. Sasa mimi ndo nimeanza anza kwa sababu ni mara ya pili hii. This is your second time, eh? So mimi nafikiri nisitaje kwa sababu umenitisha. 3 billion is bigger. Kwa hiyo mimi niseme tu nimetenga kitu, hamwezi kukosa chakula kizuri, kuku kidogo, ukavuta biskuti, matunda na juisi. Hicho ndicho nacho wahakikishia. Kwa hiyo mwisho kabisa niwatakie kila laheri kwenye maandalizi ya mechi yetu ya kirafiki, nafikiri na Burundi tarehe 11. Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa wote uwanjani tukawashangilie. Niwaombe Watanzania wote popote mlipo, pia shamra shamra huko mitaani, mitandaoni ziwepo. Tuwape moyo vijana, tuwape sapoti, Na kwa kweli ningeomba ile siku ya mechi kila Mtanzania aache shughuli yake, twende pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeupa jina kubwa la mzee wetu kiongozi aliyofanya jambo kubwa, twendeni pale tukawashangilie. Lakini ukienda uwanja wa Taifa pale usiruke ukuta, maana ni Watanzania nao mnaniangusha. Usianze mishemishe za kutaka kupenya, tukachangie mapato pale, ni sehemu pia ya kusaidia vijana wetu kuendelea kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo nafikiri niwaalike, lakini kuna N card Mkapa.